العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nina furaha isiyokuwa na kifani, furaha bila ya kiasi wala basi, kwani Al-Hikma Foundation tunaingia katika msimu wetu wa nne wa kuozesha vijana wa Kiislamu na kuwasaidia kuaga ukapera na ukaperati, ubachela na ubachelati. Na leo tumekutana hapa kwa minajili ya semina ya kielimu kuhusiana na ndoa, kwa sababu kila kitu siku hizi bana kinasomewa. Mtu akitaka kujua lugha ya Kiingereza atakwenda English course. Mtu akitaka kuendesha gari atakwenda VETA. Mtu akitaka kujua masala ya kompyuta atakwenda course ya kujifunza kompyuta. Bahati mbaya zaidi, ndoa ya Kiislamu ndo kitu pekee ambacho hakisomewi. Watu wanatengeneza mipango mwaka mzima, kila kitu kinapangiliwa, hawafikirii vijana wa kiume na wa kike watarajiwa, hawafikirii kwenda walau kupata semina ya wiki moja au mambo ya msingi katika ndoa ili waishi kama anavyotaka Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi leo nina chenji kidogo gia angani. Mada yangu niliyopangiwa ilikuwa ikisema njia nini? Njia bora za kumrekebisha mke, sio? Mada yangu inasema haki za mume kwa mke na haki za mke kwa mume. Na kwa haraka haraka hapa nitataja haki tano za kila mojawapo. Haki tano za mume juu ya mke na haki tano za mke juu ya mume. Hizi huquq, hizi haki ziko nyingi, lakini mimi kwa muda namna ulivyokuwa umetutupa mkono, nitakachofanya nitawatajia haki tano tano insha Arrahman alladhi allama alquran. Bila ya kupoteza muda, nianze na haki za mume juu ya mke. Yani wewe bibi harusi mtarajiwa, ni haki zipi anazokudai mume wako? Ni haki zipi sheria ya dini yetu tukufu ya Uislamu imetuambia lazima mke atimize haki hizi kwa mume wake? Haki ya kwanza, haki ya mume juu ya mke. Haki ya kwanza, wujubu taa, ni haki ya mume kutiiwa.
Ni lazima mke amtii mume wake. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, innama ta'atu bil ma'ruf, hakika kule kutiiwa kunatakiwa katika mambo yaliyo mema. Akasema tena, la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, si ruhusa kumtii kiumbe pindi anapokutaka ufanye jambo la kumuasi Muumba. Mke unatakiwa umtii mume katika kila jambo isipokuwa pale atakapokuambia usiswali, jambo la Mungu hilo. Kaa kichwa wazi, twende disco, piga pafu kidogo bangi, tuchangie kupiga msuba mimi na wewe. Haya mambo hayakubaliki. Pale unamwambia mume wangu, dini inasema natakiwa nikutii katika kila jambo kasoro jambo la haramu. Mfano, huyu bwana Ibilisi ndo kashampanda kichwani, wakati wa ibada akataka akakuchapati, akataka kufanya chapatilization. Ataka kufanya nini? Chapatilization. Akataka akuendee kinyume na maumbile. Ume wangu bana, mimi nataka nimfurahishe bana, nimzuzue, nimshike. Hapana, hilo ni haramu. Mwambie hapa bana, babu, hapa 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 hakuna cha chapati wala mandazi hapa. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya Bwana Mtume inasema hatutakiwi kumtii kiumbe pindi anapokutaka ufanye nini? Jambo la kumwasi Mungu, na hilo ni haramu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo Qur'an inaagiza mke amtii mume wake, lazima wanawake wawe na heshima kwa waume zao, hata uwe nani na cheo gani, mshahara gani, sijui utajiri gani, uzuri gani, mumeo ndo mumeo. Mume yuko juu na mke yuko chini. Sikiliza Qur'ani sura ya 4 inasemaje? Suratul Nisa. Allah anasema الرجال قوامون على النساء, wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake. Wanaume wamejaliwa, wamefanywa na Mungu kuwa juu ya wanawake. Aya hiyo hiyo ukisogea mbele, Qur'ani tukufu inaweka wazi sifa za wanawake wema, sifa kuu za mwanamke mwema. Hebu sikiliza Suratun Nisa sura ya 4 inasema sifa kuu za mwanamke mwema, mke mwema. Sikiliza Qur'ani inasema fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Na wanawake wema, fasalihatu, na wanawake wema, sifa kuu, qanitatun, ni watiifu kwa waume zao. Kuna nini? Kitchen party naenda, akikwambia hakuna kwenda, hakuna cha kitchen party wala chicken party, kaa ndani. Mwanamke anatakiwa amsikilize, amheshimu na amtii mume wake. Mwanamke jeuri, mwanamke kiburi, mwanamke asiyesikia, anajiona yeye na mume ni ngoma draw, huyo si mwanamke mwema. Fasalihatu, na wanawake wema, Qanitatun, ni wanyenyekevu kwa waume zao. Hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, hawawachiti waume zao. Qur'ani hiyo, chukua hiyo, itakusaidia hiyo. Hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, wanawake wema ni wale wenye kutii waume zao, lakini sifa ya pili, na ni wale wenye kuhifadhi waume zao pindi waume zao wanapokuwa hawapo. Leo wanawake wa mjini, mume akitoka sharobaro anaingizwa. Uongo jamani? Leo mchepuko umekuwa ni ndio staili. Leo wanandoa wanachepuka, wanachitiana. Bwana Mtume anasema mwanamke mwema mumewe hata akisafiri lazima astahimili, lazima astahimili. Hawezi kumsaliti mume wake, atajihifadhi, kuhifadhi mwili wake na utupu wake na kuhifadhi heshima ya mume wake. Kwa hiyo ndugu zangu, sifa au haki ya kwanza ya mume juu ya mke ni mume kufanyaje? Kutiiwa. Mume kufanyaje? Kutiiwa. Lazima umtii mume wako. Nenda haraka haraka. Haki ya pili, haki ya pili, haki ya pili, tamkinu zauji min alistimtai. Haki ya pili ambayo mume ana mdai mke na ni wajibu wa mke atekeleze haki hiyo kwa mumewe, ni mke amstareheshe mume wake. Kwa kuwa tupo katika semina na vijana watupu, na mimi kijana wa TMK wanaume, nataka niseme bibie akiomba vyombo mpe vyombo. Tumeelewana vijana eh? Hii ndio maana yake. Haki ya pili, mume akimtaka mke wakati wowote na mke hana sababu za kisheria, si mgonjwa, hana homa, hayupo katika eda, katika ada, katika hedhi, hapaswi ambanie mume wake, kwa sababu Allah kajalia kitendo hicho kuwa ndo kitendo pekee cha starehe baina mke na mume. Na wanaume wadogo zangu, dada zangu, wanaume sisi tunajuana, wanaume madhaifu, hakuna anachotaka zaidi ya hicho. Mpe basi na ashibe tuone. Hilo la kwanza. Hii ni haki ya pili. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 3065 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1436. Sikiliza Bwana Mtume anasemaje? Mume akitaka haki ya ndoa, mke akambania, mke akakataa, akaamua kumkomoa, Bwana Mtume anasema idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, mume akimwita mke katika kitanda, bimaana sasa anataka haki yake. Faabat, mke akakataa, sijisikii, sitaki, umezidi, kwani imekuwa kama dozi ya malaria, asubuhi, mchana, jioni, analeta maneno ya kimjini mjini. Bwana Mtume anasema fabata ghadbanun alaiha, mume ikabidi aufyate alale huku ana kinyongo. Kitendo cha kulala na kinyongo, laanatha almalaikatu hatta tusbiha, mwanamke yule anatandikwa laana na malaika mpaka kukicha, mpaka asubuhi, mpaka alfajiri, unakula laana tu. Wewe umegeuka kushoto, nimemkomoa. Kumbe umejikomoa mwenyewe, unakula laana za nani? Za malaika mpaka asubuhi yake. Lakini pia wadogo zangu nyie, msifanye kama dozi ya malaria, mtakufa kabla siku zenu. Na hilo tunatangalizwa Wengi wenu najua Mwenyezi Mungu bado hajawafungulia, mnakaa nyumba za kupanga. Na mimi namuomba Allah kwa utukufu wake na rahma zake na baraka zake. Katika sura 24 Suratul Nur kasema, mkioa nitakutajirisheni.
Wote wafungulie milango ya riziki. Asiyekuwa na nyumba yake awe na nyumba yake. Mwenye kipato kidogo Allah ampe riziki bila ya hisabu. Allah wamiminie riziki na wamiminie khair na baraka, na wajalie wawe na uwezo wao waweze kuendesha maisha yao. Sasa mwenzangu mie unaokaa nyumba ya kupanga sasa, baada ya dhuhuri mambea kibao wamekaa nje, mapashukuna wamekaa nje. Basi jiongeze, kuwa na heshima, subiri basi giza liingie. Mambo mengine mtafedheheshana nyinyi wenyewe. Haki ya pili hiyo, bibi, haki ya pili unayodaiwa ni hiyo. Na sina ufundi sana kufafanua ya mambo, Sheikh Abdurrahman ndo mambo yake, kwamba binti wa Kiislamu lazima awe profesa chumbani. Sheikh Abdurrahman ndo anajua zaidi, baba Kiruwashi. Haya sio mambo yangu. Haki ya tatu, tunakwenda haraka haraka. Haki ya tatu, adamul khuruji min albaiti illa biidhni zawjiha. Haki ya tatu ya mume juu ya mke ni kwamba mke asitoke nje ya nyumba ya mume wake bila ya ruhusa ya mume wake. Kuna wanawake ruhusa zao baibui lao, akishautinga tu haombagi ruhusa. Kuna kuomba idhini na ruhusa na kuna kutoa taarifa. Wanawake wengi wanatoa taarifa. Wadogo zangu, msitoe taarifa, omba ruhusa, omba ruhusa. Mtu kashavaa, anajiangalia kwenye kioo, inaitwa dressing table, anajipakapaka mambo yake mazagazaga, kusaza, natoka natoka. Sasa hapo unaniaga, unaniomba ruhusa, unanipa taarifa. Sasa pale ndo useme hakuna kutoka, patachimbika, si ndio? Kashaweka na waitu kutoka, si ndio? Kabla hujafanya hayo bibie, kabla hujaenda bafuni kukoga, kuvaa, mwambie mume wangu kesho asubuhi kuna mtu fulani anaumwa, naomba ruhusa ujue kabisa mapema. Lakini ruhusa yako ikiwa ni baibui lako, wallahi hilo ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo ni haki ya mume mke asitoke ndani ya nyumba bila ya ruhusa ya mume. Sikiza Bwana Mtume anasemaje katika hadithi iliyo sahihi. Bwana Mtume anasema ayyuma mra'atin kharajat min baiti zawjiha biidhni ghairi zawjiha la'anatha almalaikatu hatta tarji'a, mwanamke yoyote atakayetoka katika nyumba ya mume wake bila ya idhni ya mume wake, bila ya kibali cha mume wake, bila ya ruhusa ya mume wake, kajitokea tu, Bwana Mtume anasema mwanamke yule malaika wanamlaani mpaka atakaporudi. Na laana maana yake malaika wanamuomba Mungu huyo mfukuze katika rehema zako. Balaa si balaa. Malaika wanamwomba yeye Allah, mfukuze huyu kwako, mfukuze katika rahma zako. Kwani Ibilisi alilaaniwa kwa sababu gani? Sikafukuzwa. Sasa maana yake ukisikia umelaaniwa, maana yake Allah amekutoa na amekufukuza katika rehma zake. Kwa hiyo usitoke bila ya idhini ya mume wako. Tumeelewana jamani, eh? Na hapo naweka angalizo. Na hapa naweka angalizo. Baadhi ya wanaume kwa kweli tumekosa hikma, huwa wanaweka masharti magumu, Shekhe Baba Kirwasha, kwamba ukitoa mguu wako hapa, masharti yangu mimi mwanaume, ukitoa mguu wako hapa bila ruhusa yangu ndio talaka yako. Huyo anaitwa AKA mzee wa matalaka. Utakiwi Muislamu kutamka neno la talaka. Hakuna jambo ambalo linamfurahisha baba lao Ibilisi kama talaka. Unajua Ibilisi ni mkubwa sana kuliko baba yetu Adam. Baba yetu Adam ameishi duniani zaidi ya miaka 1000. Anaumbwa anamkuta Ibilisi yuko hai. Ina maana Ibilisi si mkubwa. Adam yuko hai kafariki. Adam yuko hai kafariki. Kafariki, lakini baba yao bado yuko hai. Ibilisi yuko hai jamani, hajafa. Na akamwomba Allah asife mpaka kiyama. Allah akamwambia kufa utakufa, lakini nitakupa muda mrefu, endelea kupotosha.
Sasa hivi Bwana Mtume anasema kakunja nne, kajenga banda lake juu ya bahari. Ibilisi anaishi wapi? Unajua Ibilisi anaishi baharini sasa hivi. Inna iblisa wadaa arsha.